Tafadhali tunaomba radhi, tulikatika mara moja kutokana na sababu ziko nje ya uwezo wetu, na hii ndio sifa ya Mungu. Wewe unapanga hivi, Mungu anapanga mengine. Nukta yangu ya kwanza ilikuwa ni kueleza tunachofanya na tunathibitisha tunachofanya. Unajua, kusema unachojua ni jambo lingine, kuthibitisha unachofanya ni jambo lingine. T.R.Msigwa anathibitisha anachofanya. Anaotembelea YouTube leo kwa muda Sumbawanga, mmoja kutoka nje ya taifa letu, huyu nimemrudisha kesho ili aweze kupambana tena kwa mara nyingine. Sikuridhika na mamu, ni mtu mwenye mafuta mengi na kinachochelewesha anaoishi au anaofanyia harakati zake za utafutaji akiwa salama na akiwa na mstari mmoja. Jambo muhimu katika mazungumzo yangu ya kwanza ya siku ya leo, ni vizuri sana ukatambua unachofanyiwa na ukafanya unachojua. Inawezekana ikawa unapewa taarifa na ikakupoteza dira, taarifa uliopewa, na ukapoteza mwelekeo katika safari ya maisha yako. Unaweza ukakosana na watu, ukatukanana na watu, na hatimaye ukajikatia tamaa kwa taarifa uliopewa. Ushauri wangu na ombi langu, ipokee taarifa yoyote kwa mikono miwili, kisha ifanyie uchunguzi wa kutosha ujue ukweli uko wapi kutokana na kile unachoambiwa au unachokisikia. Itakusaidia zaidi kujua ukweli uko wapi na kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Inawezekana pasipo shaka yote ile tukafikia katika lengo ambalo tunakusudia. Lengo tunalokusudia ni kuimarisha afya zetu ili tuweze kukabiliana vyema na harakati ya utafutaji au harakati za maisha yetu katika safari ya maisha yetu. Maisha yetu ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha yetu ni pale unapoondoka katika sura ya dunia. Lakini haya yanayotokea katikati ni muhimu sana kwako, yakiwa katika viwango vinavyofaa na vinavyostahiki. Najaribu kuonesha lengo ni kukuondoa au kukupeleka nje ya box kuwa inawezekana. Kama ni kweli kwa mtazamo wako, mimi naamini ninachofanya, nathibitisha ninachofanya kupitia mitandao ya kijamii. Dada yangu wa Sumbawanga amekaa muda mrefu, lakini leo tumepata mstari mmoja. Na kwa uwezo wa Mungu ataendelea kuwa na mstari mmoja. Lakini kilichonifurahisha, amesema hapana, nikaonane na T.R.Msigwa mwenyewe tuweze kuzungumza na tuone nini tunafanya. Ingelikuwa hana upeo mpana zaidi, angeingia kwenye kundi la watu ambao wanaimba nyimbo wasiojua muasisi ana lengo gani wa nyimbo hiyo, na kuanza kuzungumza yasiyofaa kwa sababu tu ni kitu hicho. Kilichonisikitisha na kilichonishangaza ni rafiki yangu kunieleza habari. Nimeumia sana, siwezi kutaja ni hospitali gani. Bili aliyopewa kwa muda wa wiki 3 imegharimu zaidi ya milioni 3 na kitu. Kaja kahamaki kwelikweli, nenda kumtoa mtoto wangu hospitali. Sina cha kumshauri, nilichomwambia chukua 4A9 ikakusaidia. Sasa huyu ana uwezo wa kutoa pesa hiyo aliochajiwa katika hospitali maarufu jijini Dar es Salaam. Nikimtizama mtu wa mikoani na mtu mwenye kipato sio rafiki, ana kazi ngumu sana. Ni wajibu wako kujidhibiti au kudhibiti hisia zako, kuwa makini sana ili kuepuka changamoto zinazoweza zikakufanya uingie kwenye sehemu ukaanza kulaumu ndugu na watu kuwa hawakusaidii. Kusema unachojua ni jambo moja, kuthibitisha unachofanya ni jambo muhimu sana katika safari yako ya maisha. Lakini njia nyingine au upande wa pili ni kuonesha yanayosemwa hayawezekani kwa mtazamo A ina faida, lakini kwa mtazamo mwingine ni kuhamasisha na kuwaelekeza kuwa inawezekana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Unaweza ukasema mwili una kawaida Ya kuleta kumbukumbu. Unaweza ukasema vipimo vilivyotengenezwa ukiwa positive huwezi kusema negative. Ni mitazamo, ni uelewa. Tatizo moja lililokuwepo kwa baadhi ya wasomi katika nchi za Afrika hususan Tanzania, anaamini anachojua yeye ndiyo bora zaidi kuliko anachojua mtu mwingine kwa sababu tu anaitwa profesa, kwa sababu tu kaaminiwa au kapewa nafasi fulani. Hili ndio tatizo kubwa linalowafanya baadhi ya watu wajione ni miungu watu katika nchi nyingi barani Afrika. Inawezekana akaja mtafiti bora zaidi kuliko T.R.Msigwa akaanzia pale alipoishia T.R.Msigwa au anapoendeleza T.R.Msigwa. 99% ninaokutana nao wanapata mstari mmoja na wanaendelea na maisha yao pasipo changamoto yoyote ile. Kuwa inawezekana. Ni jambo muhimu sana tukalijua hilo na tukalifahamu hilo kwa kina. Hakuna kinachoshindikana. Ni uvivu wako wa kufanya kazi au wa kufikiri inaweza ikakufanya ukakata tamaa au ukaweka kuwa haiwezekani, au ukaendelea kukariri au kuambiwa kuwa kuna jambo haliwezekani, nawe ukaimba kama kasuku, haiwezekani. Hapana, na kuhamasisha usiwe mvivu wa kutafakari. Usikate tamaa, pambana kwa mujibu wa mtazamo wako, wa fikra zako, ili ufikie katika lengo unalokusudia, kwa kumtanguliza Mungu wako mbele kama unaamini kuna Mungu. Lakini usiwe mtu wa kujifariji. Tatizo la Waafrika wengi hata kwenye mahusiano ya baina ya mtu na mtu, kama nilivyosema wakati jana, sikurusha kipindi kile TikTok, so nafikiri nilikuwa katika usafiri na wenzetu wa TikTok, usifikiri kama wanalifahamu hilo. Unaweza ukadhani kutoka njia moja kwenda njia nyingine umetatua changamoto inayokukabili. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa au unacheza mchezo wa kubahatisha. Unaweza ukafanikiwa na unaweza usifanikiwe. Hayo yote yanaweza yakatokea. Lazima uwe na nidhamu. Lazima useme unachojua baada ya kujua unachotaka kufanya ni nini. Na lazima ujiulize kwa kina, kwa nini umefika hapa ulipo? Nini ufanye ili uondoke hapa? Lakini unaweza ukaona njia bora ni kuacha hatua A kwenda hatua B. Unaweza ukafanikiwa na unaweza usifanikiwe. Lakini ukijiuliza kwa kina na ukachukua hatua madhubuti, unaweza ukatatua changamoto na ukaenda mbele zaidi. Lakini ukiishi kwa kujifariji, ndiyo maana leo watu wanaona ili wafanikiwe waende kwenye mizimu na kwenye nyumba zingine za ibada. Mtu akatazwi kufanya hivyo kutokana na mujibu wa mtazamo wake na uelewa wake kwa hicho anachokifanya. Lakini wengi wanakwenda huko ni kwa sababu aidha taaluma waliokuwa nayo au wameshindwa kupata jibu. Wanaona jibu wapate kwa mtazamo wa imani fulani, inaweza ikampa jibu. Naomba unifahamu vizuri, sizungumzii kuomba au kuombewa. Unaweza ukaenda kuombewa au vyovyote vile katika imani zote au katika njia zote. Kuna wanaoamini mizimu, kuna wanaoamini mambo ya kidini. Kwa kuwa akienda kule atakutana na mtu ambaye yeye ndiye yuko karibu zaidi na Mungu, atamuombea ili afanikiwe. Ninachokisema ni nini? Hata kama sehemu ya mkono wako haina jeraha, vipi uweke dawa wakati hakuna donda? Ninachokisema ni lazima ufanye kazi kwa juhudi na maarifa na upambane kwelikweli, kisha umweke Mungu kwa kile unachokifanya. Ni sawa sawa na mtu hana nidhamu, aidha mumewe au nani na kadhalika, alafu sasa anatarajia au anategemea nguvu ya dawa au ya mganga wake kufikia lile analolitaka. Huu ni mfano ambao nauchukulia. Lakini ukidhibiti hisia, maana yake utafanya unachojua, utajua unachofanya kwa utulivu. Ikiwa haujajua unachofanya, haujafikia katika mafanikio, unaweza ukatafuta mjuzi zaidi yako, mwenye uelewa zaidi yako, aliofanikiwa zaidi yako, akakuelekeza namna gani utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini ukiwa mvivu utafanya vitu vingi vya ajabu kwa sababu tu unaona njia rahisi ni kuweza kupita hatua A ili ufanikiwe haraka katika harakati za maisha. Ushauri wangu, lazima tudhibiti hisia zetu. Ushauri wangu, lazima tufanye kazi kwa umakini, lakini tusikate tamaa na tusirudi nyuma. Tuhakikishe tunafikia katika malengo kwa uhodari wa hali ya juu, kwa umakini wa hali ya juu, kuliko kuhangaika hangaika. Na hii inatokana kwa sababu ya kujifariji. Kwa nimeyasema haya baada ya mtazamo wa vipimo. Nataka kukuambia au kukuthibitishia, ukiandika kuishi bila VVU namba 1 au namba 2, utaona mtu au kipimo chake kimekuwa na mstari mmoja. Maana yake kipindi hichi na kijacho damu haijatambua, dawa haijatambua kama damu imeathirika au imeambukizwa au ina maambukizi. Tuliambiwa haiwezekani na tukaimba kwa nguvu, zikatumika nguvu na zinatumika nguvu kubwa, lakini tukiendelea, au ningelikuwa sikufikiri kwa kiwango hicho, nami ningeendelea kuamini ukiwa na mistari miwili hauwezi kutoka ukabaki mstari mmoja. Lakini kwa sababu anakuja mtu anakwambia tunafanyaje kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, unainamisha kichwa, unatoka na jawabu, unapiga hatua. Na kutaka jaribu kufikiri kwa kina ili utoke na jawabu katika kila sekta ya maisha yako, kwenye kila hatua ya maisha yako, ili uweze kuondokana na hatua moja uende hatua nyingine. Kubwa zaidi ni nidhamu na utulivu kwa kile unachokifanya katika safari yako ya maisha. Inawezekana na tumeweza, ndio maana tunaonesha tunachofanya. Nukta yangu ya pili inaungana na fanya unachojua na ujue unachokifanya. Unaweza ukakaa kwenye mtandao kama nilivyokaa mimi au popote pale kwenye TV, kwenye redio, ukafafanua kwa kina, mtu akaelewa na akaamini unajua. Anapokuja kwako anataka athibitishe kile ulichomwaminisha anajua. Kwa hiyo kusema unachojua ni hatua moja, lakini kuthibitisha unachofanya ni hatua madhubuti katika safari yako ya maisha. Inawezekana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nafahamu kuna wengi katika mitandao, katika vyombo vya habari wanasema wanachojua ni hatua moja, lazima watambue hilo, ni hatua moja. Hatua madhubuti ni kumthibitishia au kuthibitisha unachosema ni hatua nzuri zaidi katika safari ya maisha. Ushauri wangu, mapinduzi ya hatua A yanaleta tija ya kutosha katika safari ya maisha. Leo ni zaidi ya watu 8,000 9,000 wamepata tija ya kutosha baada ya kutumia 4A9, na ni zaidi ya watu hao. Wanakuja watu ni mazingira magumu mno, wameteseka mno kwa muda mrefu. Nilikuwa naongea na mama kutoka Tanga, katika watu waliotoka na mstari mmoja leo. Ananiambia anakunywa dawa T.R.Msigwa, lakini bado naumwa. Presha inakuwa kubwa kila wakati, homa za mara kwa mara, changamoto ni nyingi, sifurahi. Inafikia ingelikuwa sio mtoto, nikimtizama mtoto ananifanya nisiwe na maamuzi magumu. Mtu anafikiria kutaka kuondoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa sababu ya dawa anazoambiwa ni za kisayansi na ni bora zaidi kuzitumia, zinamuweka katika hatua ngumu sana.
Na anaowasaidia watu ndio anaowindwa kuliko anaoumiza watu. Njia bora ni kutumia mali asili yetu. 4A9 inadhihirisha 4A9 inadhihirisha kuwa wizara husika maamuzi yaliyochukua hayakuwa ya bahati mbaya. Ndio maana wamezitambua, wamezisajili. Huwezi kusema bila kusema 4A9. Maana yake wanatakiwa Watanzania wajulishwe na Wanaafrika wajulishwe ili wachukue njia bora kutumia kitu kisichokuwa na madhara na wakaendelea na maisha yao pasipo changamoto yoyote ile. Na hilo ni 4A9. Kwa leo niishie hapa, lakini kesho ni siku nyingine, tutazungumza mengine. Nukta yangu ilikuwa ni moja tu ambayo nimeigawa katika sehemu mbili. Tufanye tunachojua, lakini lazima tujue kusema tunachojua ni hatua moja. Hatua madhubuti ni kuthibitisha tunachofanya. Nasi kama timu ya 4A9 imekuwa hodari kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube. Ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona tunachofanya. Na tumejaribu kuweka wazi kwa kuwapa viongozi wetu wa kitaifa ili wajue tunachofanya ni nini. Lengo ni kuwaambia inawezekana njia nyingine. Huwezi kupigana vita kwa kutumia silaha moja. Leo Watanzania wanaanza kutabasamu kwa kutumia 4A9. Leo Watanzania afya zao zinaimarika, nguvu ya kitaifa kwa maana kuimarisha afya za Watanzania inaimarika kwa kutumia mali asili yetu iliyokuwa ndani ya nchi yetu. Maana yake tunazidi kuhamasisha Watanzania waweze kutumia maarifa yao, kutumia mali asili yao kulisaidia taifa lao. Na kipindi hichi ni kipindi kinajulikana, ni kipindi cha michakato ya kisiasa. Watanzania watumike kulijenga taifa, wasitumike kuliharibu taifa lao. Ni vizuri ukajiuliza, ulikuwa wapi, uko wapi, wapi unaelekea. Ni jambo zuri sana kama unajua ulipotoka, unajua ulipo, umakini unaimarika kule unapoenda. Ni vizuri zaidi usipotezi muda mwingi kulalamika. Ni vizuri zaidi muda huo wa kulalamika ukafikiria kitu gani utafanya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumemaliza tafiti, tunaonesha tunachokifanya. Hatukulalamika na hatukuomba msaada nje ya bara letu au kwa mtu mwingine. Tuliamini kwa kumtegemea Mungu na kwa msaada wake tutafika tunapotaka kufika. Hatujafika kwa maana pana, lakini kwa maana ya uhakika tumefika. Wajibu wetu sasa ni kuhakikisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania wanaelewa na wanatumia 4A9. Ni jambo zuri sana kulijua hilo. Ni jambo zuri sana kunufaika kwa hilo. Ni jambo zuri sana kuendelea kutumia mali asili yako kwa sababu au kwa faida ya taifa lako. Kesho ni siku nyingine, tutaendelea kuzungumza na T.R.Msigwa tukipata kinachotufanya tuzungumze. Hakika chai inanipa faraja na imenifanya niendelee kuonesha kumbe inawezekana. Nitafurahi zaidi mtu ananiambia T.R.Msigwa sijafanikiwa. Kwa kutumia njia bora, sio njia za ubabaishaji. Nitampa ushirikiano na tutafikia katika lengo tunalokusudia. Tuzungumze na T.R.Msigwa ndio lugha bado tunaamini inafaa kwa wakati wa sasa. Na ili tuzungumze ni kutumia 0752 81 90 47, 0713646691.
Tutazungumza, tutashauriana, tutaelekezana, tutafikia katika lengo. Kumbuka, mazungumzo yangu yalikuwa na nukta mbili tu. Ni vyema ukafanya unachojua na ukajua unachofanya. Najua unalijua hilo na uko makini juu ya hilo. Lakini nukta ya pili, kusema unachojua lazima utambue ni awamu ya kwanza, lakini awamu bora zaidi ni kuthibitisha unachofanya. Utakuwa uko madhubuti kwa kile unachokifanya na kulinda heshima yako. Watajitokeza baadhi ya watu kukushambulia, lakini hawatoshinda kwa sababu umesimama kwenye ukweli, kwa sababu unathibitisha unachofanya. Baada ya kusema unachojua, tulionyesha tukasema tuna 4A9, tukaonesha namna gani China hufanya kazi. Tunathibitisha kwa kuonesha kile ambacho kinachothibitisha nilichofanya kupitia kipimo husika. Niwashukuru kuendelea kunisikiliza na kuniunga mkono na kutuombea tufikie katika lengo tunalokusudia. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki T.R.Msigwa.